Wachezaji wa Simba na Al Ahly kwa ajili ya mechi ya ufunguzi.
Dhidi ya Al Ahly, mabingwa wa ligi ya mabingwa Afrika. Fana ni siku ambayo Gianni Infantino, rais wa FIFA, yuko hapa Dar es Salaam Tanzania, lakini yuko hapa mzee. Ni mashindano ambayo kila mtu anataka kushuhudia nani atakuwa robo finali. Simba Sports Club wakiwa chini ya kocha Robertinho, kocha Mbrazili huyu ameanza na mashine zote kama ilivyokuwa kawaida. Luis Jose Miquissone pengine ana stori nzuri zaidi, ameshacheza Al Ahly ya Misri, mabingwa ya kihistoria wa soka la Misri, lakini ndani pia yupo Kibu Dennis Prosper, bila kumsahau Said Ntibazonkiza na Fabrice Luamba Ngoma. Hawa ni kuibuka kidedea. El Shenawy ana historia nzuri katika uwanja huu, bila shaka anamka uwanja hapa na tayari wameshafika hapa katika mashindano mengine kabisa ya Afrika. Ni joto la jiwe. Hiki ni chumba maalum ambapo wapo waamuzi ambao wapo kwenye VAR wakiangalia namna atakavyowasaidia waamuzi wakati pamoja na waamuzi wasaidizi katika mchezo mkubwa kabisa wa soka barani Afrika, kiukeuza uwanja huu katika maajabu makubwa. Kikosi cha Al Ahly, namuona Percy Tau, nyota ambaye amekuwa na kiwango kizuri kabisa kila anapopita, lakini pia Aliou Dieng, mchezaji mwenye thamani zaidi. Mohamed Kuka yuko hapa, lakini El Shenawy, golikipa bora pengine wa muda wote katika soka la Misri, akitajwa kuwa miongoni mwa magolikipa bora zaidi kutokea katika nchi ya Misri, nchi ya kihistoria zaidi barani Afrika, yupo katika kikosi cha Al Ahly. Hii ni Midahane Beida kutoka Mauritania. Fabrice Luamba Ngoma, moja kati ya viungo bora kabisa katika soka la Afrika, imetawala. Assalamu alaikum Tanzania, assalamu alaikum Afrika Mashariki, assalamu alaikum dunia nzima, ikiwa iko Dar es Salaam Tanzania, uwanja wa Benja, dakika 90 za mchezo huu.
Mechi ya kwanza, mechi ya ufunguzi, Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly. Robertinho ametulia kwenye bench na pengine anasubiri kuona dakika 90 nini itakwenda kutokea kwa upande wa kikosi chake. Mechi ambayo
Wacha tuendelee kuona burudani. Shefondo Malona anautoa mpira nje. Marcel Kula Martin, kocha raia wa Uswizi, lakini anajaribu kuchukua mpira tena Al Ahly. Simba wapo katika umiliki. Henock Inonga Baka cheza kwa kujiamini na Ali Salim, goalkeeper Mohamed El Shenawy
moja ya lakini mara zote mbili alizoingia hapa
katika nafasi sasa walifanya
mshambuliaji ambaye ni kinara kwa ufungaji hivi sasa katika ligi kuu,
ingia pale Yasser Ibrahim juu sasa, jaribu kupambana Pestau. Pesa anajaribu kuingia ndani, mwamuzi
ikiwa kufanya kazi kubwa kweli kweli kuhakikisha vitu vinakwenda sawa. Kibu Dennis wakiongoza
watafanya nini? Weka mstari ule, Reda Slim tena ananyunyiza cross ndani kule katika nafasi leo. Henock Inonga Baka anaondosha. Anamwekea Kibu Dennis Prosper. Kibu Dennis nyepesi sana kwa ule katika mchezo wa mkondo wa kwanza wa Afrika.
pia alipita
Kibu Dennis Prosper sasa anapambana, mpira ule unatolewa nje. Zimbwe Junior chukua mali.
kwenye njia, penetration pass, lakini Percy Tau shindwa kuitendea haki. Pasi nzuri sana ambayo ametengewa kwenye njia, labda amerejesha ule mpira ulikotoka, wangeweza kupress kwenye kamba za wekundu wa Msimbazi.
Cheza Brighton ya England na nyingine Shef Samir, wacha tuone watafanya nini. Kahraba anawekea nafasi, Kahraba nje.
Safu ya ulinzi ya soka FIFA
FIFA na vipi bwana? Chini Saidoni Wanzonki za dakika
ya kunyanyua mlango Arsene Wenger.
kwa cross ndani, nani anakutana mpira, cheza vizuri ya kupenya mbele ya Al Ahly. Anajaribu kwenda Luteng. Mohamed Hani anatafutwa, Hani jaribu kuingia Percy Tau, referee anasema ni free kick eneo. Luteng sasa ni zamu ya Ahly kushambulia. Kahraba anamwekea katika nafasi, Slim weka ndani kule, bao zuri kabisa linafungwa hapa na Reda Slim. Ni miamba ya Afrika Al Ahly.
Wanaitikisha Dar es Salaam, wamekuwa ni wengi sana wanapokaba na wanakwenda kushangilia baada ya kupata bao dakika za mwisho kabisa kipindi cha kwanza. Reda Slim kila anaposhambulia ni hatari kweli kweli. Tazama idadi ya wachezaji wa Simba na Ahly, 4 kwa 3, na bao linafungwa zuri kabisa.
Amezungumza hapa Baraka Mpenja kwa namna gani Simba wanakosa umakini pale ambapo wanaupoteza mpira. Wao ndio ambao walikuwa wametoka kushambulia, Ahly wakaiba mpira na kutengeneza shambulizi la haraka kabisa kwenda kwenye lango la wekundu wa Msimbazi. Wanafanikiwa kupata bao. Reda Slim anaotanguliza na linakuwa bao la kwanza la African Football League.
Mahala ambapo anaweza kapenya katika tundu la sindano kama ngamia, ingawa haiwezekani. Mwamba Lusaka mwekea Kibu Denis Prosper. Simba anaanza kushangilia Dar es Salaam, wanashangilia usiku na wengine usiku wa manane. Bila shaka watashangilia wanaoteseka, bila shaka ni wengine tena.
Ulikuwa ni mpira ambao umekwenda mwamba wa pili baada ya Jean Baleke kuupa kichwa, mwamba Lusaka kukata tamaa. Chama Clatous alirejesha mpira ambao unakwenda moja kwa moja Kibu Denis Prosper ambaye amekaa chini kwa maumivu, ametumia kichwa kusukuma mpira kwenye lango la Ahly. Maumivu yake ni furaha kwa wekundu wa Msimbazi. Amekaa chini, Jean Baleke anakwenda kumwambia muda, muda baba, bado tuna wakati ambao tunakwenda kupeleka adhabu kwa Ahly. Kilele cha mashabiki wa Simba ni furaha. Tazama Saido alinyanyua ule mpira ndani, Baleke akagonga kichwa, Chama akarejesha ndani, Kibu Denis akadive na kuweza kuweka bao la kusawazisha kwa wekundu wa Msimbazi.
Aliingiza mguu katika eneo ambalo mchezaji mwoga mwoga hawezi kuingia pale. Kibu Denis Prosper, Mo Dewji, rais wa heshima, anagonga kwenye moyo wake pale, timu ya moyo wake. Kibu Denis Prosper anaibadilisha Dar es Salaam.